Selection za vyuo yani first year kwa mwaka huu wa mwaka 2024 2025 mwaka wa masomo kupitia TCU, basi waliweza kutangaza kama kawaida dirisha la pili la second selection, ambapo sina uhakika kama dirisha la tatu litatolewa kutokana na namna ambavyo ratiba ilivyo, lakini kwa mujibu wa kalenda inasema kwamba dirisha la tatu halitakuwepo, ila dirisha la tatu pia inategemeana, huenda likawepo kutokana na namna ambavyo jinsi wanafunzi wangapi ambao watakuwa wamekosa vyuo au wamepata. Basi hapa nimekusogezea majina yaliyochaguliwa dirisha la pili. Kama nilivyokujuza, kama hujachaguliwa dirisha hili la pili, maana yake ulikosa dirisha la kwanza, aidha hukuomba au kufanyije, ila lazima uchaguliwe kwenye hili hapa. Maana dirisha la pili, maana yake kitu cha kwanza kwa upande wa vyuo lina maana tofauti, kwa upande wa TCU na pia lina maana tofauti. Kwa upande wa vyuo, dirisha la pili ni kujazia vyuo, alikujazia wanafunzi, ambapo vyuo kwa upande wa wanafunzi waliochaguliwa unakuta kuna wengine hawana vigezo, basi wanawatoa. Mwisho wa siku wa dirisha la pili wanaruhusu kusudi waje wenye vigezo, kisha waweze kuwasajili kuweza kujazia chuo, kwa sababu inakuwa tayari vyuo vimeshachagua wanafunzi zaidi ya robo tatu, inakuwa imebakia robo tu ili kusudi kuweza kuona wanafunzi wangapi ambao wanahitajika pia. Basi ndio maana dirisha la pili linafunguliwa. Kwa upande wa TCU wao ni njema kabisa kwa wale ambao walikosa baada ya kunyimwa katika wale waliomba chuo kimoja au wameomba viwili vitatu vimeshindikana, basi wanafungua la tatu. Dirisha la pili, wanafungua la pili. Dirisha la pili kidogo ni changamoto, kwa sababu endapo haujaomba vyuo vingi inakuwa ni shida kidogo, inakubidi uweze kuomba vyuo vingi, pia uchanganye kozi nyingi, kwa sababu kozi unakuta chuo kinajaa kozi, na pia unakuta ni shida kidogo endapo ukichelewa kuconfirm. Basi sehemu pekee pa kuweza kupata hayo majina ya chuo chako ulichochaguliwa katika dirisha la pili, kitu cha kwanza ni kutembelea chuo ulichoomba, na unaenda kwenye sehemu ile ya matangazo advertisement, pale utakuta kwenye pale wametoa majina yale ya chuo ya wanafunzi ambao wamechaguliwa second selection. Ila cha kunoti ni kwamba kila chuo wanatoa muda wao wanaotaka, lakini mwisho wa kuweza kutoa majibu ni tarehe 5 mwezi wa 10 2024, ndio mwisho wa kuweza kutoa majibu. Dirisha dogo hili waga, dirisha la pili hili waga penyewe waga sio kama lile la kwanza. La kwanza ukijaribu kucheki vyuo vingi huwa vinatoa siku maalum, siku yenyewe ambayo inakuwa ni siku ile tuliyotajiwa ile ya tarehe 3 ambao vyuo vingi viliweza kutangaza siku hiyo. Lakini hili dirisha la pili hili kidogo ni tofauti na lile la kwanza. Hili endapo chuo kikijaa basi wanatangaza hapo hapo, kikijaa wanatangaza hapo hapo. Nakumbuka dirisha tayari limeshafungwa tayari, dirisha la maombi ya vyuo ambapo tarehe 21 linafungwa dirisha, alafu mwisho wa siku tunaanza sasa kujazia vyuo. Chuo kikijaa tu tayari kinatangaza waliochaguliwa, inakuwa imeisha hiyo, kwa sababu kunakuwa hakuna muda tena wa kuweza kufanya maombi. Kwa hivyo tu likishajaa wanatangaza. Kwa hivyo sasa ila final ni ile tarehe 5 Oktoba ndipo watakapotangaza. Kitu cha muhimu ni kwamba katika vyuo vyote ambavyo uliomba inatakiwa uweze kupita kwenye akaunti zako uweze kuangalia kama umechaguliwa au hujachaguliwa. Ila tu kitu cha muhimu pia, kama unaweza kupita kwenye website za zile ambazo chuo chako umechoomba chuo. Kwa mfano kama ni UDOM, basi jitahidi kwenye website ya UDOM unapita pale unaangalia tangazo, matangazo yapo kama kawaida. Kama nilivyokujuza, sio kila chuo watatangaza siku moja, ni vyuo tofauti, ila lazima uwe umeomba vyuo vingi. Kwa hivyo siku zinavyoenda ndo jinsi ambavyo unatangaza, ndo issue ya muhimu, point ya muhimu. Ila cha muhimu ni kupita kwenye akaunti yako kuweza kuona je, kipi kinachoendelea. Ila tu katika hili second selection ni kwamba all the time, muda wote wanatangaza. Kama hujacheki basi mapema unaangalia kesho, unaangalia hivi, basi unakuta umecheki. Kitu cha muhimu cha kuweza kuangalia mapema. Kwa nini nakwambia wewe unatembelea kila siku katika upande wa kuweza kuangalia kama je umechaguliwa? Umuhimu wake ni kwamba nitoe mfano chuo cha IFM. Chuo cha IFM ukichelewa kuconfirm kozi uliochaguliwa, kozi zinajaa. Mwisho wa siku kozi zikijaa, ukiconfirm inagoma, inagoma na hata hawakwambii kama zimejaa, ila tu inagoma. Ukiwapigia sasa simu ndo wanakwambia sasa hiyo kozi imejaa. Hapo ndo unavyokuona kwamba inatakiwa muda ukifika basi wewe fika.
Wakitangaza tu fika confirm chapu, unatulia, kwa sababu nitakiwa makini sana. Second selection hamna dirisha la tatu kwa mujibu wa jinsi ambavyo ratiba ilivyo.
Kama utakuwa hujachaguliwa, basi nakupa pole katika dirisha hili la pili, lakini haimaanishi kwamba itakuwaje. Huenda kutokana na jinsi ambavyo jinsi vyuo watakavyochagua, huenda wakawa wanaona kwamba kuna uhitaji wa pia wa kufungua third selection dirisha la tatu. Lakini kwa mujibu wa kalenda ile ya kwa mujibu wa kalenda ya masomo ya mwaka 2024/25 kwa first year vyuo vikuu kupitia TCU walisema kwamba madirisha ni mawili tu, halitakuwepo la tatu. Kwa hivyo kwa sababu aidha watu wengi wamekosa, huwa inajitokeza. Yes, inajitokeza wanafungua la tatu kutokana na jinsi ambavyo watu walivyokosa. Nikupe mfano tu, kwa mfano ukijaribu kucheki kwa upande wa HESLB. HESLB walisema kwamba ni dirisha moja. Baadaye tena wakasema tunaongeza siku moja tu. Wakawa wameongeza siku moja. Baada ya kuongeza siku moja, lakini ikaja kuonekana kwamba kuna baadhi ya watu bado hawajapata na wanahitaji wengi, asilimia kubwa wamelalamika kwamba bado walikuwa wanafuatilia baadhi ya vitu kama namba za NIDA na vitu vingi, lakini wakaona ni vyema waweze kufungua la tatu, hadi wafungue mara nyingine, ambapo walitoa siku 14, ambazo walifutua siku 14 ili kusudi yule ambaye hajajiandaa vyema aweze kujiandaa. Kwa hivyo hata kwa upande wa hawa TCU bila shaka huenda wakafungua dirisha la tatu endapo kama watu hawajapata, ila na uhakika kwa sababu dirisha la kwanza watu wengi wamepata vyuo, asilimia kubwa wamepata vyuo, ila tu ni ile tu kwamba mtu chuo alichokipata aidha hajakipenda aidha hivyo. Kwa hivyo inatokea tu from nowhere kwamba umechagua chuo ila mwisho wa siku umechaguliwa kwenye kozi ambayo sio. Hii ndio inapelekea watu waamue kuweza kufanyaje, kuacha kuconfirm vyuo hivyo. Ila kwa asilimia kubwa unakuta wengi wamepata, lakini kutokana na jinsi ambavyo yeye vyuo alivyoomba hajapata kile husika. Kwa dirisha la pili huwaga ni la kujazia kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hivyo nakubidi uwe umeomba vyuo vingi sana, na endapo kama hujachaguliwa kwenye chuo ambacho unakipenda, basi mimi nakushauri confirm kile ambacho kimejitokeza. Huwezi kujua mipango ya Mungu, kwa nini haya yote yanatokea, uweze kusoma katika hicho chuo ambacho aidha ndicho kimekuchagua katika vile vitatu ulivyoomba, aidha umeomba UDSM, UDOM, umeomba na SAUT, aidha ukachaguliwa SAUT. Hivyo inatakiwa ukasome hapo hapo, kwa sababu huwezi kujua mipango ya Mungu, unaweza kwenda. Pia kama upo vizuri, kuna dirisha la kuhama chuo, pia kuna dirisha la kubadilisha kozi lipo. Kwa hivyo kama una sababu za msingi, ni vyema usipoteze muda kukaa kwa ajili ya kusubiria mwaka mwingine ujao ndipo uweze kuendelea na masomo. Lakini I'm sure that watu wengi sana watapata selection zao mara za pili, watapata sana, watachaguliwa, kwa sababu kwa mujibu wa TCU huwa wanajitahidi sana, imradi tu una vigezo vya kusoma hiyo kozi.